Hamisa Mobetto mara nyingi sana amekuwa ni mwanamke ambaye anarudiana na Diamond Platnumz, anaachana, anarudiana naye, anaachana, lakini sasa hivi mwaka huu 2019 hatujawahi kuona picha yoyote ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini mwaka jana tuliona hadi video ambayo Diamond Platnumz alikuwa chumbani pamoja na Hamisa Mobetto, ijapokuwa waliachana. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kuna nini kati ya Hamisa Mobetto au Diamond Platnumz. Sasa leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna story moja kubwa sana ambayo imepata kuibuka na kila mtu amepata kujiuliza kwa nini inakuwa hivi. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kuchagua Hot Chamber na kutazama habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Of course mwaka huu 2019 mwanzoni kabisa kulikuwa kuna skendo ambayo inasema Diamond Platnumz kisirisiri huwa anaenda nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Of course hata gari la Diamond Platnumz ilisemekana kupaki mbele ya nyumba ya Hamisa Mobetto. Hivyo basi tukahisi kwamba huenda mahusiano yao yapo, lakini ni kisirisiri. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanasema ni halali kabisa Diamond Platnumz kumtembelea Hamisa Mobetto, kwani Hamisa amemzalia Diamond Platnumz. Hivyo huenda Diamond Platnumz mara nyingi sana anaendaga kwa Hamisa Mobetto kwa dhumuni moja tu la kumsalimia mtoto wake Dylan na sio dhumuni lingine. Lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamume ambaye anamlipia Hamisa Mobetto kodi ya nyumba ambayo ni milioni 1 kwa mwezi mmoja, lakini Hamisa analipia miezi 6. Hivyo basi Hamisa analipiwa milioni 6 na Diamond Platnumz. Hayo ni maneno mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, na sababu ya Diamond Platnumz kumlipia Hamisa Mobetto inasemekana kabisa kwamba tayari ameshamzalia mtoto mmoja. Sasa kuna vitu ambavyo huenda vinafanya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto yawe karibu. Mpaka sasa hivi status ya Hamisa Mobetto hatuifahamu kwamba ana mpenzi au hana mpenzi, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz inajulikana kabisa ana mpenzi ambaye ni Tanasha Donna, na huenda anytime Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wakafunga ndoa. Mara ya mwisho kufahamu mpenzi wa Hamisa ni nani ilikuwa ni mwaka jana baada ya Hamisa Mobetto kwenda Marekani, na alikuwa anatupia picha mbalimbali za kimahaba na kijana mmoja hivi alikuwa anafahamika kwa jina la Josh, ni handsome kabisa, na yule ndiye ambaye tulihisi kwamba alikuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto, lakini baada ya hapo hatujasikia skendo yoyote ya Hamisa Mobetto ikisemekana kwamba huenda amepata mpenzi au la. Hamisa Mobetto amekuwa ni mwanamke ambaye kiukweli anatunza sana brand yake, ni mtu ambaye anajitunza, ni mtu ambaye hapendi skendo yoyote, na mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto hiyo imempelekea kupata madili mbalimbali ya nywele pamoja na madili mbalimbali ya Hamisa Mobetto. Hata ukiingia Instagram kuna peji nyingi sana ambazo zinapata kumsapoti Hamisa Mobetto, lakini siku ya jana imekuwa ni Menina Part 2. Kuna mambo mengi sana ambayo Hamisa amepata kufanya siku ya jana na kila mtu amebaki mdomo wazi. Moja kwa moja kupitia Instagram siku ya jana kuna video moja ambayo ilimuonesha Hamisa Mobetto, inasemekana alikuwa klabu ambayo iko Nigeria, kama sio Nigeria basi huenda ni hapa hapa Tanzania pia. Sasa ndani ya klabu inamuonesha Hamisa Mobetto anacheza vizuri kabisa, anakata mauno vizuri, na kuna mwanaume ambaye alikuwa anacheza na Hamisa Mobetto, na hiyo ndio ambayo imeleta gumzo kubwa sana Instagram na kujiuliza huyo mwanaume ni nani na kwa nini Hamisa Mobetto acheze kimahaba namna ile. Huenda Hamisa Mobetto alikuwa amelewa au ilikuwaje? Ni maswali mengi sana yamepata kuulizwa kupitia hiyo video ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anacheza sana, na ukitaka kuitazama hiyo video vizuri kabisa inapatikana kwa Karima Story Instagram pamoja na J Maudaku pamoja na Udaku TZ. Lakini kitu ambacho kimeibuka katika hiyo video inasemekana ni ujuzi ambao Hamisa Mobetto alikuwa anaufanya. Yaani yale mauno ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anakata, watu wengi wanasema huenda hiyo ndio sababu ya Hamisa Mobetto kurudiana sana na Diamond Platnumz, yani kuachana na kurudiana na Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz inaonekana yule ndiye mwanamke ambaye alimpata na alikuwa anajua kweli mapenzi pamoja na mahaba.
Sasa moja kwa moja baada ya hiyo video kusambaa kupitia Instagram, basi peji za udaku mbalimbali zikaanza kuposti video za zamani za Diamond Platnumz alipokuwa na Zari. Of course Zari pia alikuwa anacheza, lakini kwa kile kiuno inaonekana kama ni sio kama level ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto inasemekana anacheza kama feni mbovu. Sasa Zari the Boss Lady alikuwa anacheza kistaarabu hivi. Na pia kuna video nyingine ambayo iliunganishwa ya msanii Diamond Platnumz alipokuwa anacheza na Tanasha Donna, na watu wengi sana walipata kumkandia Tanasha Donna na kusema kwamba hawezi kucheza vizuri. Sasa kwa Hamisa inasemekana ndiyo mwisho wa matatizo, kwamba Diamond Platnumz akifika pale kweli anasahau shida zote. Hata wewe mwenyewe ukitazama vizuri hiyo video ya Hamisa Mobetto, kuna mambo fulani ambayo lazima ujisikie na kusema kwamba huyu mwanamke kweli anacheza. Hamisa Mobetto ni Mswahili sana, lakini amejitahidi sana kujibrandi kwa sasa hivi, na alikuwa ni mtu wa heshima sana. Na siku ya jana watu wengi wanasema huenda Hamisa Mobetto alilewa, kwani Hamisa Mobetto ambaye tunamjua sio mtu wa kufanya mambo kama yale ambayo tulipata kuyaona siku ya jana. Sasa issue ambayo inapata kuongelewa sasa hivi, watu wanasema huenda hiyo ndio sababu ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto mara nyingi sana kurudiana na kuachana kwa ajili ya yale mauno. Sasa una ushauri gani na unachukuliaje yale mauno ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anacheza usiku wa jana? Sasa moja kwa moja kupitia Instagram pia mashabiki wakubwa wa Hamisa Mobetto wanaomba Hamisa Mobetto mwenyewe athibitishe kwamba yule ni yeye au ilikuwaje kwaje, kwa sababu Hamisa Mobetto amekuwa sio mtu wa kucheza kama vile, na mpaka sasa hivi kupitia akaunti ya Instagram ya Hamisa Mobetto hajawahi kuposti kitu chochote kuhusiana na issue au ile video ambayo ilipata kusambaa siku ya jana. Na pia watu wanajiuliza yule mwanaume ambaye alikuwa anacheza na Hamisa Mobetto ni nani? Huenda ndiye akawa mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto au inakuwaje? Ni kitu ambacho Hamisa Mobetto kiukweli ametuacha njia panda. Na kitu cha muhimu zaidi wanajiuliza, je, ile video ilirekodiwa lini? Ni siku ya jana au ni siku za nyuma kidogo ambazo zilipita? Kwa mfano mwaka jana Hamisa Mobetto pia alipata kwenda Marekani. Huenda ile video ilipata kurekodiwa kipindi kile ambacho Hamisa alienda Marekani. Ni issue ambazo watu wengi bado wamebaki kwenye kujiuliza maswali mengi sana. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na pale popote ambapo nimepata kukosea naomba uweze kunisamehe. Na moja kwa moja pale chini uweze kuandika komenti yako kuhusiana na hiyo video ya Hamisa Mobetto. Mwishoni kabisa nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa time yake kubwa sana na kutazama video zetu mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni nimtakie kila mmoja siku njema yenye mafanikio makubwa. Asante sana.